Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine unaowapenda, unaweza kuwashirikisha watu wengine unaowathamini. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba piga vita vizuri vya imani. Piga vita vizuri vya imani. Piga vita vizuri vya imani. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga vita vizuri vya imani. Tunapozungumzia habari ya kupiga vita vizuri vya imani, tunazungumzia habari ya kusimama katika neno. Tunajua kwamba Mungu Yesu alipokuwa anaondoka alisema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuushinda ulimwengu. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaushinda huu ulimwengu pasipo kupiga vita vizuri vya imani. Narudia tena, tunapozungumzia habari ya kupiga vita vizuri vya imani, tunamaanisha kwamba haijalishi utakutana na changamoto gani, haijalishi utakutana na jaribu gani, haijalishi utakutana na mtihani gani katika safari ya imani, simama na kile ambacho Mungu amesema. Ng'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema. Kumbuka, msingi wa imani yetu ni neno la Mungu. Msingi wa imani yetu ni neno la Mungu. Wakati shetani anapokuambia kwamba utakufa, wakati shetani anapokuambia kwamba utakufa, lakini unajua kabisa neno la Mungu limesema kwamba hatutakufa bali tutaishi tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Unapong'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema, adui ni kweli anasema kwamba wewe utakufa, mwaka huu hutamaliza. Unapofungua kinywa chako na kusema kwamba sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Bwana, matendo makuu ya Mungu, unapiga vita vizuri vya imani. Shetani anapokuambia wewe utakufa maskini, unapofungua kinywa chako na kusema kwamba Yesu Kristo alifanyika maskini ili kwa maskini wake mimi niwe tajiri, na kutamka kwa kinywa chako mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Adui anapokushawishi kwamba wewe huwezi, unapofungua kinywa chako na kusema ninaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu, unapiga vita vizuri vya imani. Unapiga vita vizuri vya imani. Kwa hiyo tunapozungumzia kupiga vita vizuri vya imani ni kusimama na neno, ni kusimama na neno, ni kusimama na neno, ni kusimama na neno. Pamoja na kuwa mazingira yanaonekana yanapingana na kile ambacho Mungu amesema, wewe unasimama na kile ambacho Mungu amesema. Ni kweli kabisa vitu vile unavyoviona vinaonekana kwamba vinapingana na kile ambacho Mungu amesema, lakini wewe unasimama na kile ambacho Mungu amesema. Na kile ambacho Mungu amesema. Na kile ambacho Mungu amesema. Kwa unalitumia neno la Mungu kama silaha. Unaitumia neno la Mungu kama silaha dhidi ya kila mashambulizi ambayo adui anaachilia kwako, dhidi ya kila jaribu ambalo adui anaachilia kwako. Unalitumia neno la Mungu kama silaha. Kama silaha. Kwamba ni kweli kwa maana ya kijinsi ya kibinadamu mazingira yanaonekana yako kinyume, hayako vizuri, lakini unafungua kinywa chako na kutamka kile ambacho Mungu amesema. Unafungua kinywa chako na kutamka kile ambacho Mungu ameahidi. Mungu ameahidi. Unapofanya hivyo, unapiga vita vizuri vya imani. Kwa tunapozungumzia habari ya kupiga vita vizuri vya imani, hatuzungumzii habari ya kupambana sio na shetani, hatuzungumzii habari ya kupambana nini, tunazungumzia habari ya kung'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema, kuwa na ujasiri na kile ambacho Mungu amesema, pamoja na kuwa kweli mazingira yanaonekana yako kinyume na kile ambacho Mungu amesema, lakini wewe unang'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema, kwa sababu unajua kwamba Mungu sio mwanadamu hata useme uongo. Mungu sio mwanadamu hata useme uongo. Ahadi zake ni ndio na amen. Ahadi zake ni kweli. Ahadi zake ni kweli. Kwa kupiga vita vizuri na vita, kupiga vita vizuri vya imani ni kusimama katika neno, ni kusimama katika neno, ni kusimama katika neno, ni kupigana vita kwa kupitia neno, ni kung'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema, ni kung'ang'ana na kile ambacho Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Ni ujasiri, kuwa na ujasiri na kile ambacho Mungu amesema, ni kuwa na ujasiri na kile ambacho Mungu ameahidi, pamoja na kuwa mazingira yanaonekana yako kinyume.
Na vile ambavyo Mungu ameahidi. Tunaposoma kwenye Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 6:12. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 6:12 anasema piga vita vile vizuri vya imani. Kwa vita tuliyo nayo ni vita ya imani. Vita tuliyo nayo ni vita ya imani. Tukisimama katika imani, tukisimama katika imani, mipango yote ya adui, mipango yote ya adui dhidi ya maisha yetu haitafanikiwa. Na ndio maana kwenye Waefeso anasema zaidi ya yote twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule adui. Mishale gani? Mishale ya kukatisha tamaa, mishale ya vitisho, mishale ya hofu, mishale ya woga. Tunaweza kuizima kwa imani. Tunaweza kuizima kwa imani. Kwa Paulo anamwambia akijua kabisa umuhimu wa imani, anasema piga vita vizuri vya imani. Alichokuwa anamaanisha Paulo kwa Timotheo kwamba simama katika neno. Haijalishi mazingira yakoje, wewe simama katika neno. Haijalishi mazingira yakoje, wewe simama katika kile ambacho Mungu amesema. Simama na katika kile ambacho Mungu ameahidi juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, yeye mwenyewe Paulo sasa anajisema. Waraka wa kwanza wa Paulo alikuwa anamwagiza mtoto wake wa kiroho Timotheo kwamba ili wewe Timotheo uweze kuishi maisha ya ushindi, ili wewe Timotheo uweze kuishi maisha ya mafanikio kwenye utumishi wako, kwenye kila eneo la maisha yako, lazima upige vita vizuri vya imani. Lazima usimame na kile ambacho Mungu amesema. Lazima uwe na ujasiri na kile ambacho Mungu amesema. Usiteteleke, usiumbishwe, ng'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema. Piga vita vile vizuri vya imani. Lakini waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, Paulo anajitolea yeye mwenyewe mfano. Paulo anajitolea yeye mwenyewe mfano. Akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Na anaposema kwamba imani ameilinda, anamaanisha kwamba hakuondoka kwenye neno la Mungu, hakuondoka kwenye msingi wa neno la Mungu. Alitembea kwenye neno la Mungu, alitembea kwenye neno la Mungu. Alipokutana na mazingira ya kukatisha tamaa, alipokutana na vitisho, alisimama kwenye neno, alisimama kwenye neno, alisimama kwenye neno. Hakuruhusu yale mazingira yamrudishe nyuma, hakuruhusu yale mazingira yamrudishe, yamuondoe kwenye neno la Mungu. Alisimama kwenye neno la Mungu. Sasa anasema mimi mwenyewe Paulo, mimi baba yako Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukufika kule ambako Mungu amekusudia tufike pasipo kupiga vita vizuri vya imani, pasipo kuilinda imani. Akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, imani nimeilinda, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ni kitu gani ambacho kilimwezesha Paulo kuumaliza mwendo? Kilichomwezesha Paulo kuumaliza mwendo ni imani aliyokuwa nayo. Alipiga vita vizuri vya imani, alipiga vita vizuri vilivyo vya imani, mwendo akaumaliza. Hatuwezi kumaliza mwendo kama tusipopiga vita vizuri vya imani. Hatuwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike kama tusipoilinda imani, kama tusipopiga vita vizuri vya imani. Vema. Mhubiri anasema kwamba, Mhubiri 7:8 anasema kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kuna watu wengi wameanza kwenye wokovu vizuri, lakini wameishia njiani. Wameishia njiani. Kwa nini wameishia njiani? Kwa sababu hawakupiga vita vizuri vya imani. Kwa sababu hawakuilinda imani. Hakuilinda imani. Asema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Kumbuka kwamba uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Kama wewe hauna uvumilivu, huwezi kufika popote. Kama wewe hautailinda imani, huwezi kufika popote. Mwendo huwezi kumaliza. Mwendo huwezi kumaliza. Mwendo huwezi kumaliza. Watu wengi wanaanza mambo mengi kwa furaha, wanaanza mambo mengi kwa ari kubwa, lakini wanapopita katikati ya safari, wanapokutana na jaribu, wanapokutana na ugumu, wanakata tamaa. Hawapigi vita vizuri vya imani. Imani hawailindi.
Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu, akimaanisha kwamba na sisi tusiogope, na sisi tutaushinda ulimwengu, kwa sababu kila kitu ambacho Yesu alikwisha, kila kitu Yesu alikwisha kikamilisha ili sisi tupite kwenye ushindi, ili sisi tupite kwenye ushindi. Kwa katika maisha mara nyingi, mwanzo huwa hauna shida. Mwanzo wa jambo huwa hauna shida. Utaanza jambo kwa furaha kubwa, utaanza jambo kwa hamasa kubwa, kwa hamasa kubwa. Changamoto huwa inakuja katikati ya safari. Kwa changamoto huwa inakuja baada ya kuanza. Baada ya kuanza, unapokutana na changamoto, unapokutana na ugumu, unafanya nini? Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani. Na anajisema yeye mwenyewe kwenye Timotheo wa pili 4:7 ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ulianza vizuri, ulianza vizuri, ulianza vizuri, ulianza kwa furaha, lakini nini kilitokea hapa katikati? Watu wengi wameokoka kwa furaha kubwa, lakini walipokutana na changamoto, walipokutana na dhiki, walipokutana na udhia, wakakata tamaa, wakarudi nyuma. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake. Mara nyingi mwanzo wa kila jambo na hawagi mgumu, hawagi mgumu. Watu wengi wanaanza vizuri, shida ni katikati ya safari yao, ndipo shida inapokujaga. Wanaacha kupiga vita vizuri vya imani, wanaacha kuilinda imani yao, wanaanza kuilinda imani yao. Na Mungu alivyo, mara nyingi atakuonyesha kule unakokwenda, lakini hatakuonyesha hapa katikati utakutana na nini. Atakuonyesha Kanaani, atakuonyesha Kanaani, lakini hata kuambia, hata kuonyesha, hata kuambia kwamba utakutana na bahari, hata kuambia kwamba utakutana na njaa, hata kuambia kwamba utakutana na Wayebusi, hata kuambia, hata kuambia, hata kuambia. Katika safari yako kuelekea ng'ambo utakutana na dhoruba. Katika safari yako kuelekea ng'ambo utakutana na bahari ya Shamu, utakutana na kiu, utakutana na Wayebusi, utakutana na Wahivi, utakutana na Goliath, utakutana na Goliath. Ili kuweza kushinda lazima upige vita vizuri vya imani. Ili kuweza kushinda lazima upige vita vizuri vya imani. Unapokutana na dhoruba, piga vita vizuri vya imani. Unapokutana na ugumu, piga vita vizuri vya imani. Imani uilinde, imani uilinde, imani uilinde, imani uilinde. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ulianza vizuri kwenye wokovu, ulianza vizuri kwenye wokovu, ulianza vizuri, ulianza vizuri tena kwa furaha. Changamoto imekuja, mambo yakabadilika. Ulipokutana tu na changamoto, ulipokutana tu na ugumu, ulipokutana tu na dhoruba, ukanyosha mikono. Maandiko yanasema kwamba heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake. Unapokutana na dhoruba, piga vita vizuri vya imani. Unapokutana na jaribu, piga vita vizuri vya imani. Unapokutana na ugumu, piga vita vizuri vya imani. Simama katika neno wala usitetereke. Simama katika neno wala usitetereke. Jicho lako usiliondoe kwa Yesu. Jicho lako usiliondoe kwa Yesu, maana yeye ni mwanzilishi na ndiyo anayekamilisha imani yetu. Yeye ndiyo anayeanzisha na ndiye anayekamilisha imani yetu. Imani yetu. Tunaposoma kwenye Marko 4:35 mpaka 37. Marko 4:35 mpaka 37. Siku ile kulipokuwa jioni, Marko 4:35 mpaka 37. Injili ya Marko 4:35 mpaka 37. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. 36 akasema kwamba wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, na mawimbi akakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Hata kikaanza kujaa maji. Hata kikaanza kujaa maji. Wanafunzi walipokutana na dhoruba, Wanafunzi walipokutana na dhoruba, walipokutana na upepo mkali, walipokutana na mawimbi makali, walisahau lile neno ambalo Yesu aliwaambia. Yesu alisema kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kilichotakiwa kwa wanafunzi ni kukumbuka lile neno ambalo Yesu aliwaambia, ni kuamini lile neno ambalo Yesu aliwaambia. Yesu alisema kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Hakuambia kwamba hapa katikati watakutana na dhoruba, lakini hata kama ungekutana na dhoruba, walitakiwa kuamini kile ambacho Yesu amesema, kwamba Yesu amesema tuvuke ng'ambo, lazima tutafika ng'ambo, lazima tutafika ng'ambo. Haijalishi mawimbi matainuka makubwa kiasi gani, maadamu Yesu amesema kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo, tutavuka mpaka ng'ambo. Inawezekana umebaki kwenye hiyo hali kwa muda mrefu sana. Inawezekana biashara yako imebaki kwenye eneo hilo, kwenye hiyo hatua kwa muda mrefu sana. Na Mungu anataka kukuvusha, kukupeleka hatua nyingine. Mungu anataka kukupeleka hatua nyingine, lakini unatakiwa kupiga vita vizuri vya imani. Unatakiwa kuvipiga vita vizuri vya imani. Unatakiwa kung'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo. Lakini wanafunzi walipokutana na dhoruba wakaogopa, wakaogopa, wakaogopa. Na Yesu unaposoma kwa ile 34, Marko 4:38, 38 alisema, Yesu akamwambia kwamba kwa nini mliogopa? Hamjaamini bado? Hamjaamini bado? Yesu alichotaka kwa wanafunzi, alitaka wasimame katika imani, waamini katika kile ambacho alikuwa amekisema kwamba na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Maadamu Yesu alisema kwamba wanatakiwa kuvuka mpaka ng'ambo, walitakiwa kuamini hicho alichokisema, kwamba hata kama dhoruba ikitokea, hiyo dhoruba haitawaangamiza, kwa sababu Yesu amesema kwamba watuvuke mpaka ng'ambo, tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo. Katikati ya safari wakakutana na dhoruba iliyohatarisha maisha yao, iliyohatarisha maisha yao, wakashikwa na hofu, wakashikwa na hofu, wakashikwa na hofu, wakaogopa, wakaogopa. Kilichotakiwa kwa wanafunzi ilikuwa ni kuamini maneno ya Yesu aliyosema tuvuke ng'ambo. Haijalishi hapa katikati watakutana na nini, watakutana na dhoruba, watakutana na nini. Kilichotakiwa ni kuwa na ujasiri kwamba lazima tutafika ng'ambo, lazima tutavuka mpaka ng'ambo, lazima tutavuka mpaka ng'ambo. Wanafunzi walitakiwa kupiga vita vizuri vya imani, walitakiwa kuilinda imani, walitakiwa kuamini kile ambacho Yesu amesema, kwamba maadamu Yesu amesema tunavuka mpaka ng'ambo, tutavuka mpaka ng'ambo. Haijalishi ni vitu gani vitainuka, tutavuka mpaka ng'ambo. Inawezekana Yesu alikuwa anajaribu kupima imani yao, alikuwa anajaribu kupima imani yao, na ndio maana aliwaambia kwamba kwa nini mliogopa? Mimi si niliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo? Kwa nini mliogopa mlipokutana na dhoruba? Akasema hamjaamini bado, hamjaamini bado. Yesu alitaka wanafunzi wasimame katika imani. Yesu alitaka wanafunzi wasimame katika imani, waamini kila alichosema kwamba tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo, tunavuka ng'ambo. Wakati mwingine Mungu anatamani kutupeleka hatua nyingine, hatua nyingine kwenye huduma, hatua nyingine kwenye biashara. Lakini kuelekea kwenye hiyo hatua nyingine kuna vipingamizi vingi ambavyo tuko navyo hapa katikati. Imani ndio itakayokuwezesha wewe kushinda na kufika pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Hatuwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike pasipo imani. Na ndio maana Paulo akasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeulinda, imani nimeilinda. Kitu gani kilichomwezesha Paulo kumaliza mwendo? Kitu gani kilichomwezesha Paulo kufika pale ambapo Mungu alikusudia afike? Ni kupiga vita vizuri vya imani. Imani aliilinda hata alipokutana na magumu, hata alipokutana na changamoto, imani yake haikutetereka. Alipiga vita vizuri vya imani, alisimama katika neno, alisimama katika neno, alisimama katika neno. Na ndio maana sehemu nyingine Paulo kwenye Warumi 8:31 anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliyopo juu yetu? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Piga vita vizuri vya imani. Piga vita vizuri vya imani. Pasipo imani hatuwezi kuishi maisha ya ushindi. Pasipo imani hatuwezi kumaliza mwendo. Pasipo imani tutakata tamaa.
Imani yetu lazima tuilinde. Imani yetu lazima tuilinde. Haijalishi tutakutana na changamoto gani, haijalishi tutakutana na ugumu gani, kinachotakiwa ni kuilinda imani. Kinachotakiwa ni kupiga vita vizuri vya imani. Ni kupiga vita vizuri vya imani. Katika kila hatua ya mafanikio kuna changamoto zake. Katika kila hatua za mafanikio kuna changamoto zake. Na ushindi wa hizo changamoto, ili uweze kushinda hizo changamoto, lazima uilinde imani. Lazima upige vita vizuri vya imani. Ng'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema, ng'ang'ana na kile ambacho Mungu ameahidi juu yako. Ng'ang'ana na kile ambacho Mungu ameahidi juu yako. Tatizo la watu wengi wanapokutana na ugumu, tatizo la watu wengi wanapokutana na changamoto, ni wepesi kukata tamaa. Ni wepesi kukata tamaa. Piga vita vizuri vya imani. Ilinde imani. Haijalishi unakutana na mazingira gani, linda imani. Imani ndio ushindi wetu. Imani ndio ushindi wetu. Imani ndio ushindi wetu. Imani ndio ushindi wetu. Bila imani huwezi kuvuka ng'ambo. Bila imani huwezi kuvuka ng'ambo. Wanafunzi aliwaambia kwamba na tuvuke ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo, lakini walipokutana na dhoruba hofu ikawaingia. Hofu ikawaingia. Hofu ikawaingia. Na Yesu akasema, kwa nini mnaogopa? Hamwamini mpaka sasa? Hamna imani mpaka sasa? Piga vita vizuri vya imani. Bila imani huwezi kuingia Kanaani. Bila imani huwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia ufike. Bila imani huwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Kupiga vita vizuri vya imani ni kung'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema pasipo hofu yoyote. Unapong'ang'ana na kile ambacho Mungu ameahidi juu ya maisha yako, unapiga vita vizuri vya imani. Mungu anataka tunapokutana na ugumu, Mungu anataka tunapokutana na changamoto, tusimame katika imani. Yaani tupige vita vizuri vya imani, tuilinde imani, tusimame na kile ambacho Mungu amesema, tusimame na kile ambacho Mungu ameahidi juu yetu. Pasipo imani, pasipo imani hatuwezi kufika kule ambako Mungu amekusudia tufike. Unapokutana na dhoruba, kemea dhoruba, halafu songa mbele. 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 Ni kweli muda mwingi Yesu alipokuwa na wanafunzi alikuwa anawasaidia kwenye mambo mengi. Sasa alikuwa anajaribu kuwapima kama wanaweza kusimama kwa imani zao. Kama wanaweza kusimama kwa imani zao. Yesu alitarajia wanafunzi waamini neno lake, kwamba maadamu Yesu amesema na tuvuke mpaka ng'ambo, lazima tutafika ng'ambo. Na ndicho ambacho Mungu anatutaka hata siku ya leo, kwamba tuamini kila tuamini neno, tuamini neno la Mungu, tuamini neno lake, tuamini neno lake. Tunaposoma kwenye Warumi 4:20 mpaka 21, Warumi 4:20 mpaka 21, maandiko yanasema kwamba lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya aliyoahidi. Kwa tunajifunza habari ya Ibrahim. Ibrahim ambaye alikuwa ameahidiwa kwamba atapata mtoto, kwamba kupitia yeye mataifa mengi atabarikiwa, kwamba atapata mtoto. Anasema Biblia, Ibrahim alipoiona akijua, alipoiona ahadi hakusita kwa kutokuamini. Kwa tunajifunza nini? Kwamba Ibrahim alipiga vita vizuri vya imani. Ibrahim alipiga vita vizuri vya imani akampata Isaka. Tukipiga vita vizuri vya imani, lazima ahadi za Mungu zitadhihirika kwenye maisha yetu. Na zitadhihirika kwenye maisha yetu. Na ni shauku ya Mungu kutuinua, kuwainua watoto wake toka utukufu hadi utukufu. Lakini lazima tusimame katika imani. Lazima tusimame katika imani. Lazima tupige vita vizuri vya imani. Lazima tuilinde imani. Lazima tuilinde imani. Lazima tuilinde imani. Lazima tuilinde imani. Tunaposoma kwenye Mathayo 13:20 mpaka 21, Yesu alikuwa anajaribu kuzungumzia habari ya mpanzi. Na hii 20:21 anasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Na ndivyo watu wengi wapo wa aina hiyo. Wapo kwamba walianza kitu vizuri, ulimpokea Yesu kwa furaha kubwa, Lakini shida ilikuja ulipokutana na dhiki. Shida ilikuja ulipokutana na udhia. Shida ilikuja ulipokutana na changamoto. Shida ilikuja ulipokutana na ugumu. Haukuweza kustahimili. Haukuweza kupiga vita vizuri vya imani, ukarudi nyuma. Mungu hataki turudi nyuma. Mungu anataka kusonga mbele. Mungu amelikusudia kutuinua kutoka utukufu mpaka utukufu, kutoka utukufu mpaka utukufu. Piga vita vizuri vya imani. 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 Kataa kukata tamaa. Kataa kuondoka kwenye neno. Simama na kile ambacho Mungu amesema. Simama na kile ambacho Mungu amesema. Ng'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema. Neno la Mungu litumie kama silaha. Ng'ang'ana na kile ambacho Mungu amesema. Pamoja na kuwa mazingira yanakatisha tamaa, angalia Mungu anasema nini juu ya hiyo changamoto unayopitia. Angalia Mungu anasema nini juu ya hiyo changamoto unayopitia. Na simama na kile ambacho Mungu amesema. Na Mungu akupe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda kwenye kila jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, pasipo imani hatuwezi kuishi maisha ya ushindi. Pasipo imani adui atatuonea. Pasipo imani adui atatuondoa kwenye neno. Ng'ang'ana na neno la Mungu. Soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu na fanyia kazi neno la Mungu. Ukifanya hivyo utaishi maisha ya ushindi. Piga vita vizuri vya imani. Ilinde imani yako. Ilinde imani. Usikubali kuteteleka. Usikubali kuyumbishwa na adui. Ilinde imani. Ilinde imani. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wake. Kumbuka Mungu ametuandalia mahali pazuri, lakini hapa katikati kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvishinda. Kuna changamoto nyingi ambazo zitaibuka hapa katikati. Ni kama wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa nchi nzuri, lakini hapa katikati walikutana na bahari ya Shamu, wakakutana na wakakosa maji, wakakutana na Wayebusi, wakakutana na hivi, walikutana na vitu vingi, majaribu mengi hapa katikati. Hapa katikati. Na ili uweze kushinda, lazima upige vita vizuri vya imani. Mungu akubariki, na kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.